Hello guys, nizere ko mumeze neza kandi mukomeye. Izwi n'isanamu ni Judikael inyuma ya kamera nkuko mubizi kenshi. Turi kumwe na Pontium from KZ Media. TV ni E+257. Nizere yuko muri benshi muriko muradukurikirana aho muherereye. Ntimwibagire gukora subscribe kugira ngo muze muraronka ama video atandukanye yo kuri no TV yanyu. Hama like, comment na share kuri kino kiganiro, ndizeye ko bimeze neza. Nkuko mubibona ku ruhande rwanje ndi kumwe na DJ Pro. Je namumenye kera cane. Ni umwe mu baririmbyi afise umutima mwiza kandi yitanga cane iyo hageze gukora ikintu ico ari cyo cose kimukeneye muri entertainment. Uno munsi yahawe ubu brand ambassador na Casablanca Lounge, aho ari imwe mu ma restaurant ari ngaha mu gisagara ca Bujumbura, ariko arakora neza cane. So DJ Pro, muri kano kanya tugira tuvugane ku majambo abiri canke atatu bivanye n'ibikorwa vyiwe amaze imisi ariko arakora. Vipi bro?
Bana poa mama mzima.
Kidogo umependeza.
Eh bana, asante sana kama kawaida yangu, si unajua the Black Mamba kila siku kupendeza mimi.
Nakumbuka kwamba the first time nilikuwa nimevaa red ilikuwa ni mclip yako ya maisha na mziki.
Yeah.
Inakuwaje unapenda sana red?
Katika kala ambazo napenda maisha yangu napenda kala mbili, nyeupe na nyekundu. Nyekundu inaiisha damu, damu tunazo mwilini mwetu, tunatembea bila damu hauwezi ukaishi. Alafu weupe ni nuru, ni mwanga, nuru. Tukilala asubuhi lazima tutaona mwanga.
DJ Pro, nilikuwa nakutafuta muda mrefu sana. Na nina maswali baadhi ya kukuuliza na huwaga mara nyingi najiuliza kwa nini ulitukubalia mwaka jana EP hujaimalizia, imekuwaje?
EP nimemalizia, sema watu walishazoea huko kwetu, walishazoea vitu ya kwenda YouTube kila siku. EP imeisha, lakini sikuiweka YouTube baadhi ya nyimbo, lakini ukienda kwenye platform zile za kuuza nyimbo zinaenea nyimbo zote. Kwa hiyo kwenye YouTube nimeweka baadhi ya nyimbo, kule ndo zipo nyimbo ambazo zipo nyingine ambazo sikuweka YouTube. Yeah.
Na umetukubalia video baadhi ambazo haujazitengeneza, inakuwaje pale?
Video zinakuja hapa na video ya sawa tu na kuna nyimbo zingine ambazo natakiwa kudrop video. Kwa hiyo wategemee kuziona video siku za usoni. Wiki ya kuja kuna uwezekano nikaandaa press nyingine ya kuachia video mbili kwa pamoja. Yeah.
Tumeshaona kwamba miaka hii, yani kuanzia mwaka jana una mtindo wa kuachia ma EP. Uliachia Feel Pain na huku unaachia nyingine. Nataka nijue kwa kuachia hizi EP mwaka kwa mwaka unataka kukifanya kitu gani kwenye huu muziki?
Kuleta mabadiliko kwenye industry ya muziki ya Burundi, sababu hapa ukiangalia hapa kwetu watu hawajui biashara muziki inaendaje. Kwa hiyo nikutaka kuwafunza watu tofauti wa kufanya biashara, wajue experience ya kufanya muziki. Ukiangalia sio mimi mwenyewe, wapo wasanii ambao wanaujua siri ya muziki, utawaona sasa hivi wapo kwenye harakati za kufanya ma EP. Yeah.
Kwenye press conference ambayo inamalizika sasa hivi umesema kuwa wewe you are superstar. Unawazidi na wale ambao wanajiita masuperstar.
Sasa mimi ndo msanii, mimi ndo star wa kwanza Burundi and everybody knows that. Mimi ndo msanii wa kwanza tajiri, nilisoma na diploma hizo tatu, moja ya Burundi, mbili za nje. Kwa hiyo unaona. Kwa hiyo mimi ndo tajiri, mimi ndo star, mimi ndo msanii pekee nishaingia kwenye tunzo za Marekani. Mimi ndo kifungulizi. Sasa utaniambia nini? Kwa hiyo waliona wakuona wengine wasanii. Kwa hiyo waliona mimi ndo star Burundi, ndo maana wakaniweka kule.
Anakwambia yeye ndo star Burundi, ndio maana akawekwa huko. Then I need kujua wewe kama vile DJ Pro, huwaga mara nyingi kila mtu akikuona anajua kwamba ni mmoja mwa wale watu ambao wanajitolea sana na kusaidia wa vijana wenzie. Ulipopewa nafasi hiyo, kitu gani umeshakifanya kwa ajili ya wasanii wenzako, vijana wenzako waweze kufika na wenyewe kama mahali ulipopafikia wewe?
Niliwatafuta ndugu zangu wasanii nikawaambia bana, mimi nilipata moja mbili, kuna hiyo, kwa hiyo natakiwa kwanza tufike pale kwenye conference waone pia, alafu mimi nitamshawishi boss kufanya kazi na nyinyi pia, sababu ukiangalia sio mimi peke yangu nitafanya kazi na CASSABLANCA, wapo wasanii ambao watafanya kazi na CASSABLANCA pia. Kwa hiyo mimi ndo sababu ya wao kuwafikisha. Kwa hiyo inatakiwa mimi nimshawishi boss, nimwambie bana kuna hivi na hivi na hivi na hivi, ili boss aone kazi zao, aone kama pia wanafaa, awape nafasi hiyo. Yeah.
Anakwambia aliwaambia wafike kwenye press conference, tumemwona Gentrino, lakini hapa na kitu ambacho kinanichanganya kidogo. Pro, unasema lazima wangefika hapo, hawakuweza kufika. Kitu gani utakifanya kwa ajili yao?
Kitu ambacho nitakifanya kwanza na shauri kwanza wasanii wetu waache kuwa na jeuri, wasanii wetu wawe Watu wa kusogeleana, umeona? Kitu ambacho mimi nitakifanya, mimi ni mtu ambaye anajitoleaga, nitawatafuta na niwaambie kuna moja na mbili, sababu ukiangalia CASSABLANCA inataka kufanya biashara na wasanii wengi kama hata wasanii watano. Kwa hiyo hivi hivi siku za usoni, siku mbili tatu, utaona tena msanii mwingine tutamfanyia kitu hapa hapa CASSABLANCA, umeona? Kwa hiyo nitawasogelea ndugu zangu, rafiki zangu, wasanii wenzangu, niwashughulishe na wenyewe waje wapate nafasi ya kufanya kazi hapa. Yeah.
Baada ya Sawa Sawa, Sawa Tu, tutegemee kitu gani kutoka kwa DJ Pro?
Sawa tu. Kuna ngoma inaitwa Katerina collabo na CHAMELEONE inakuja very soon. So nilikuwa nategemea kufanya video na CHAMELEONE akija Burundi, lakini nimeshaona kuna moja na mbili ya kwamba hatakuja tena Burundi. Kwa hiyo bado nasikilizia nijue kitu gani nitafanya. Kwa hiyo wategemee kuona ngoma nyingine ambayo inaitwa Katerina.
Wategemee kuona ngoma inaitwa Katerina, ndo neno analolimalizia DJ Pro. Acha tukushukuru sana.
Bana, nashukuru sana mama.
Na mimi acha niwashukuru sana, ndabashimira mvuga nti murakoze mwebwe mwese mwariko muraturaba, ariko ntimwibagire gukora like, comment na share kuri ino video, subscribe our channel kugira ngo muze muraronka ibiganiro bitandukanye biva kuri E+257. Na yanje ndavuze nti ciao ciao.